Sayyiduna Ali akitajwa hutajwa baada yake neno karramallahu wajha. Na hapa napenda nipaweke wazi kidogo. Huenda ukasikia pengine haifai Sayyidina Ali kuitwa kwa jina kama hili ama laqab kama hii, lakini kihakika tukirudi katika mama wa vitabu vya sunna ama tukirudi katika vitabu mbalimbali vya sunna, utapata Sayyidina Ali anapewa laqab kama hii. Ukienda katika musannaf ya al-Imam Ibn Abi Shayba anatajwa Ali, alafu kuna karramallahu wajhahu baada yake. Ukirudi katika Mustadrak ya al-Imam al-Hakim utapata vile vile zaidi ya mara moja. Bali ukirudi katika Sunan an-Nasa'i utapata, katika Sunan al-Kubra cha al-Imam al-Baihaqi utapata hivyo hivyo, katika Musnad ya Imam Ahmad utapata. Yani vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi ambavyo kwamba tuvitegemea ni vyetu sisi kama Ahlus Sunna, si vya Mashia, vyetu sisi Ahlus Sunna, aima wakubwa kama kina al-Imam Ahmad na al-Imam an-Nasa'i na wengineo, wakimtaja Saidina Ali ama akitajwa Saidina Ali inakuja karramallahu wajhahu baada yake. Kwa hivyo usiambiwe kwa hili ni jambo haswa kwa Mashia ama Mashia ndio waliolianzisha, la. Kwetu Ahlus Sunna lipo Saidina Ali karramallahu wajha. Na kama vile Saidina Abu Bakar ana laqab ya As-Siddiq, Saidina Umar ana laqab ya Al-Faruq, Saidina Uthman ana laqab ya Dhunnurain. Kwa nini wote hawa wawe na alqab, Saidina Ali awe hafai kuwa na laqab? Kwani Saidina Ali, ama pengine mtu aweza kukwambia, lakini ukisema Ali anaambiwa karramallahu wajha, Mwenyezi Mungu aukirimu uso wake kwa sababu hajasujudia sanamu, na Saidina Bakar pia hajasujudia sanamu, mbona usiseme Abu Bakar karramallahu wajha? Tuwe ni makini. Ukisema hivyo Saidina Bakar anaitwa Siddiq kwa kumsadikisha Mtume, sio? Kwa Saidina Ali hakumsadikisha Mtume? Kwani Saidina Umar hakumsadikisha Mtume? Saidina Uthman hakumsadikisha Mtume? Wote hao. Mbona usiseme Umar as-Siddiq? Mbona usiseme Uthman as-Siddiq? Taibu, ukisema Uthman Dhunnurain, mwenye nuru mbili, ni kwa sababu gani? Alioa mabinti wawili, sio wa Mtume swalla salam. Saidina Ali hakuwa binti wa Mtume, ameoa, sio binti wa Mtume. Mbona siitwe Ali Dhunnur? Hata kama ni binti mmoja, nuru moja anayo. Kwa hivyo ni alqab, kila mmoja ana yake ambayo kwamba ya kumaizisha, ya kumjulisha, ili kila mmoja aweze kutambulikana na lakabu yake. Lakini hakuna kosa lolote katika lakab kama hiyo. Bali na vile vile ukisema alayhi salam, Ali alayhi salam, ama yoyote katika Ahlul Bait ukataja ukasema alayhi salam, pia hakuna.